La ilaha illallah Muhammadu Rasulillah. Muhammadu Rasulillah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulillah. Muhammadu Rasulillah.
Junja TV. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قنوة Junja TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa namshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo nimewaletea kitu cha tofauti kidogo. Kuna msanii ambaye anaitwa Alpha Blondy. Huyu msanii katika historia yake amefanya sanaa yake ya muziki, lakini baadaye akawafikishwa na Allah tabaraka wa taala kusilimu, akawa ni Muislamu. Ni hatua nzuri sana aliyochukua. Kwa hiyo akawa anausambaza Uislamu kupitia ile ile sanaa yake ya muziki. Sasa kitu ambacho nataka nikizindue kidogo, Waislamu wenzangu pamoja na jamii nyingine ambayo ukiacha jamii ya Tanzania, mtu yote anaposilimu basi inatakiwa tuwe naye pamoja, ili mradi tumpe kanuni za mtu akisilimu kwamba haitakiwi tena kuna baadhi ya vitu ajihusishe. Ina maana aliposilimu tulikuwa anatakiwa muziki aache kabisa. Lakini pia vile vile akawa anatumia kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah katika nyimbo zake. Hili ni kosa kisheria,
La ilaha illallah Muhammadu Rasulillah. Muhammadu Rasulillah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulillah. Muhammadu Rasulillah.
kwa sababu kalimatu tauhid, neno la Allah tabaraka wa taala, hauwezi ukaliweka katika sehemu ambayo ni batil. Kuna wasichana pale, lakini kuna muziki pale, kuna watu wamevaa nguo ambazo haziruhusu. Leo hii haiwezekani, la yajtamiu alhaqu ma'a albatil fi makani wahid, haki na batil havikusanyiki sehemu moja, lazima kimoja kitashinda. Lakini pia vile vile ikiwa kwamba leo hii tuchukue mfano, kufanya jimai na mke wako mtu ni kitu ambacho ni halali na unapata thawabu kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini ikitokea mtu akafanya jimai na mke wake msikitini, anakuwa amefanya makosa. Pamoja msikiti ni sehemu ya kheri. Kadhalika pia vile vile amechukua hatua nzuri ya kusilimu, akawa analitangaza neno la Allah, lakini likulli maqali makani, yani likulli makani maqal, kila sehemu ina maneno yake. Kwa hiyo la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ni makosa pale alipotumia yeye, lakini pia vile vile hata ile nutqi yake ilikuwa ni makosa. Ukimfuatilia ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana katika Uislamu, lakini alikuwa anatumia njia ambayo nini si sahihi. Kwa hiyo sisi Waislamu tukigundua kwamba mtu amesilimu, basi inatakiwa tumvute ili mradi asije tena akarudi katika ule ukafiri wake alikotoka, akarudi katika batili. Lakini leo watu wanasilimu alafu sisi tunawaacha. Ndio maana utakuta watu wanasilimu alafu wanarudi tena katika zile mila zao. Ndugu zangu katika imani, huja kitu ukakiona kipo katika sura ya dini, lakini kumbe ni kinyume chake, si katika sura ya dini. Kam min amalin yutasawwaru min a'mali al-akhirah wa yasiru bisu'i niyya min a'mali ad-dunya. Matendo mangapi yanaonekana kwamba ni matendo ya akhira, lakini kutokana na nia mbaya inakuwa ni katika matendo Ya dunia. Ndugu zangu katika imani, na wapa haya mafunzo pamoja na kujifunza mimi mwenyewe na nafsi yangu. Ndugu zangu katika imani, ulimwengu unafika mwisho. Kwa hiyo kila siku makafir pamoja na watu ambao hawaipendi dini ya Kiislamu wanatunga mbinu za kuporomosha Uislamu. Kuna msanii mwingine wa Kinigeria, Davido, yeye alikuwa ametoa nyimbo yake. Katika video yake ya hiyo nyimbo alikuwa ameweka watu, wale watu wanaswali, yani ni ishara zote zile shaairu Islam yote imetokea katika hiyo nyimbo. Waislamu wa Nigeria wakaja juu.
Olówó, Alhamdulillah, tálíkà ti di onílé o. Me I no go lie, say the blessings coming. Life in design, Valentino Goni. Alhamdulillah, say big money coming. Malaika mi, Obi Ononi. Love in
Tuko pamoja. Waislamu wa Nigeria wakawa wamekuja juu kwa tukio lile. Sasa na sisi pia vile vile tuna nafasi kwa haya matukio ambayo yanatokea katika nchi yetu ya TZ ya Tanzania, kuja juu kwa wasanii kutokana kuna vitu wanaviweka ambavyo sheria hairuhusu. Leo tumegundua pia vile vile kuna klipu zilizopita nilisema msanii kama huyu msanii, kuna msanii mmoja ametumia Yaumul Qur'ani, nikamrekebisha, lakini pia vile vile bado ametumia tena, amerudia tena kosa lile lile, katumia neno alhamdulillahi rabbil alamin katika nyimbo yake. Ni nyimbo mpya, lakini haya ni makosa kwa sababu nilishatahadharisha kwamba huwezi ukatumia katika nyimbo za muziki, umeshaona neno alhamdulillahi rabbil alamin ni aya katika suratu Al-Fatiha.
Yeah, man. This life can be full of positivity. All you have to do is remove that negativity. Please don't waste opportunity. Look at me now, I made it. Alhamdulillah, I made it.
Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuwe makini. Ulimwengu unafika mahala pabaya. Hizi klipu zinaishi, kitafika kizazi kwamba wataona kwamba ni mambo ya kawaida tu. Kwa hiyo mtoto atakuwa hajui, anaishi na zile nyimbo, atakuwa anaona alhamdulillahi rabbil alamin, unaweza ukaingiza katika muziki, unaweza kufanya hivi na hivi, na inaswihi tu kwamba haina matatizo. Sasa tunapoweka matahadharisho, na hizi nazo zitakuwa zinaishi muda mrefu. Kwa hiyo atakuwa ameona kule, lakini atakuwa amemwona Junja amekataza. Wabillahi tawfiq, Allah tuwafikishe katika sawabu.
Junja TV، إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قنوة Junja TV.